Lakini yeye niliona ni mali safi,
Na ume maintain
na mimi najaribu kama mwanaume.
na unajituma.
Kujituma hiyo ni lazima.
Eh.
Masaje ilimuua.
Ama alikuwa ilimfinish kumalo.
Kumalo.
Akikaka siku mbili, nasikia hii side ni kama inaniuma.
Anaenda.
Mam, hiyo time
Juu hii mikono iko na stima.
Na si kwani
mimi sitaki.
Babe, simwambie, we are royal.
umeiweka wapi? Najua. Lete tu dakika moja. Si tumepoteza wakati ya kutosha.
Si uachane na yeye.
Kwenda.
Tulia.
Huyu mwanaume ni nini?
Ngoja.
Tulia.
Shika ndio hii.
Hebu niwekee hiyo namba hapa.
Acha, si uachane na yeye.
Nimesema utulie. Guy!
Shika simu yako.
Kwani ni Betty? Mtoto wangu mmoja. Don't baby me. Tulia Mungu, sijui hiyo kitu haki. Mimi si mwizi. Mimi si mwizi.
Keti, keti. Keti hapa mama. Hawajafika?
Au unishike, uende si uniambie nikae hapa unishike.
Wewe keti chini. Wamefika.
So ofisa, hii ndio kitu yenye ulikuwa unatafuta all this time.
Mimi nawaambia kazi ya afisa ni kazi ambayo hamwezi elewa inaendaje. Mimi wakati nilikuja hapa nilihisia.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Sasa wewe mama, Unataka kuniambia wewe hujui huyu mzee wako ni mwizi hata kidogo?
Si nimekuelezea vile nimekuwa nikicooperate na kazi yangu.
Unajua unaweza sema, unaweza kuwa unajua lakini unataka kutuficha.
Mimi siwezi waficha juu ya nini sasa?
Unajua sisi tunajua hii maneno ya wakora. Sasa unaweza pata mmekuwa pamoja, mmeshirikiana.
Mi mambo ya wizi sijui, lakini tumekuwa pamoja, yes.
Umewahi zunguka kwa hii nyumba yako ukijaribu kusearch uone huyu jamaa wako anakaanga aje ama anaishi aje kwa hii nyumba?
Naangalianga, lakini sijaipata kitu. Yaani sijai suspect kuwa yeye ni mwizi. Sasa siwezi tafuta kitu kama hiyo ya wizi.
Unajua askari akiwa pahali ana hisia sana. Na kuna hisia zinaniambia hii nyumba yako nafaa at least nitafute evidence kidogo, if possible tunaweza pata.
Ni sawa, mi sina shida juu.
Ama unaona aje Suzy?
So, okay, ukisema evidence ni nini hiyo yenye tunataka kuangalia? Juu vitu za spa sidhani kama alikuja kuficha hapa.
Okay, wanaweza kuwa wanaiba na huyu mama anaficha hizo vitu ameiba hapa, anauza the next day.
Nauza wapi? Vitu kama gani?
Unajua wezi mwizi huyu jamaa kuangalia venye ametorokea hapa, hiyo inamaanisha vizuri huyo hii ni territory yake ya wizi.
Unajua kwangu si kutoroka. Ni mimi nilimpenda tukapendana na yeye nikamwambia akuje kwangu.
Yeye kwake ni kutoroka, wewe ndiye mkupendana, wewe ndiye kumpenda, yeye ni kutoroka. And of course I have to search this house. Na sijui kama mtanisaidia tuangalie kona zote.
Ofisa,
Hii TV unatumia hapa ni wewe umenunua?
Hakuna huku ni manguo za huyo mwanaume.
Aha.
ni nini? Okay.
Hakuna kitu ingine yake.
Manu ni nini alikuja nayo kwa hii nyumba?
Manguo tu na hiyo ID.
So alikupata na kila kitu kwa hii nyumba?
Wewe hata jana aliitisha nini? Ulisikia akisema kuna kitu anataka hapa kwangu?
Nilisikia tu ukisema anataka ID peke yake.
ID, manguo, hizo vitu zote ni zangu.
Hebu tufanye hivi, hebu tuchukue dakika, nichukue dakika kadhaa, niangalie hii nyumba yote, nione kama nitapata evidence yoyote, kwa sababu tumekuwa tukichunguza kuhusu kijana.
Huku huwezi pata kitu.
Haina shida. Sisi tunatafutanga ama tunafanyanga research zetu kupata idea ya kitu, lakini si lazima, najua si lazima nipate, lakini lazima nifanye uchunguzi kidogo.
Hakuna kitu. Hakuna.
So you will allow me.
Sawa, fine. Utaona tu. Hakuna kitu utapata.
Haya, acha niangalie hivi kidogo nione kama Umeniambia hakuna kitu unatumia huku ya kuibiwa.
Na si nimekwambia, unasikia hakuna kitu maji anatafuta, hata ndio nashindwa.
Ofisa, kwani ni kitu gani hiyo yenye unatafuta? At least tukuwe na idea, unajua?
Angalia tu kila pahali.
Unajua sisi tunajua hii maneno ya wezi. Sisi wezi tunawajua vizuri.
Umepata.
Sijui mbona mama nashuku pia wewe mnaweza kuwa mmeshirikiana na wewe mzee.
Kwani ofisa, Imekuwa this too serious.
Hata nashindwa ni nini anatafuta.
Mtaniruhusu tu nifanye kazi yangu. Mimi najua hii ndio kazi yangu.
Angalia tu. Hata huko ndani ukitaka kuangalia unaweza angalia.
Hebu tuingie na wewe huku.
Haina shida. Ingia tu. Suzi ukuje uone hata angalia anaweza sema amepata kitu huku na hakuna.
Kuja nimulike.
Angalia.
Hizi si vitu za kuibiwa.
Hiyo natumianga. Mulikia hata na huko chini ya kitanda angalia.
Mama, unataka kuniambia huyu kijana hakuna vitu ameweka huku za wizi hata nini?
Alikuwa tu na nguo peke yake.
Hebu tutoke huko. Huko ni kama hakuna evidence.
Like, ofisa, sasa unataka kusema hadi wanaficha evidence huko jamii?
Acha nikwambie. Unajua hawezi. Unajua mwizi, mimi nimekaa na wezi.
Unajua ungetuambia unatafuta kitu inakaa aje sasa kwa sisi tukusaidie.
Tusaidie kutafuta.
Mimi research yangu hakuna mtu anaweza elewa. Sisi ni afisa wa polisi na tunajua wakora wanatembea na vitu mingi sana. Unajua hivyo. Wakora tunawajua vizuri sana. Wakati unaniona hapa,
Kuna kitu umepata sofa. Ukiambiwa kitu unakubali.
hebu mulika hapa.
Sasa unarudia kitu nani?
Ukiambiwa hakuna kitu unakubali.
Hadi kwa chakula ofisa.
Na nini hiyo inaweza kuwa imefichwa kwa chakula?
Ama mnauzanga bangi ndio ofisa unatafuta na usemi.
Nimekuambia evidence ya askari inakuwa kitu kidogo sana. Sasa hapa naweza enda hivi nipate hata alienda kupora mtu akatoroka na ID yake na tuko na kesi. Nipate hiyo evidence mzuri. Lakini hii nyumba venye naona iko na vitu mingi na shuku. Huenda akawa hata huyu hizi vitu zote huyo jamaa ndiye ameiba akaleta hapa. Na lakini hutaki kutuambia.
Hizi vitu zangu. Mimi alinipata hivyo. Nimekwambia kitu iko huku yake ni manguo. Angalia tu.
Hizi hazitoki?
Hapana. Nilimwambia hakuna kitu huku kwangu. Hata kama hakuna kitu.
Unajua mimi nashangaa ni nini
Ni nini yeye anatafuta?
Mimi wacha tu afanye kazi yake. Wacha tu afanye kazi yake, asiache asiseme aanze kukublame ndio innocent.
Boshika nisaidie kuangalia hapa. Angalia hapo.
Unajua ungeniambia ni nini?
Kwa nini hapa kuna shimo?
Wapi?
Hapa.
Hakuna.
Hapa kuna nini ofisa?
Kwa nini hapa hakuna? Kwa nini hapa hakuna shimo na hapa kuna?
Wapi? Kuna shimo hapo?
Ni hizi tu ziko.
Hakuna kitu.
Kama tu na chupa ya maji.
Weka huko. Kwa nini hapa kuna shimo na hapa hakuna?
Shika mama.
Shimo gani?
Hii mmetoboa hapa.
Si labda ni kiti imejengwa hivyo ofisa.
Hii mbona si hizi viti naona zinafanana. Hii mbona haina shimo?
Shimo iko wapi?
Hii. This is a hole.
Maybe ni huyu msichana tu amekuwa tu akifuruta kiti, maybe akiosha, akifuruta. Ina nini? Inaanguka hapo.
Hii ni shimo kubwa sana. Hebu nisaidie kuvuruta hii kiti kidogo.
Sawa. Kuna shida.
Kuna kitu najaribu nasikia inafikia hapa.
Nini?
Sijui ni nini.
Nikumulikie ofisa. Nisaidie na torch.
Hebu mulika, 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 mulika.
Acha nichukue torch.
Ni nini hiyo?
Mama.
Why? Ni nini?
Mama, do you know what is this?
Guy, ni nini? Ni nini hiyo su?
Hiyo ni gani?
Guy!
Unajifanya hakuna kitu unajua kwa hii nyumba.
Mi sijui, haki ya Mungu sijui hiyo ni nini.
Hujui ni nini? You don't know what is this? Mama, mumekuwa mkifanya ukora nyinyi wote hapa.
Hapana, hapana, mimi hapana, mimi sijui. Mimi sijui, hakuna kitu kama hiyo najua.
Ngoja. Ilikuwa kwa hii shimo.
Imekuwa hapa. Hebu, mama.
Umetoboa kiti.
Njoo.
Guy!
Umetoboa kiti.
Mangu.
Mi sijui, hakuna kitu najua.
Sasa hii nikikwambia unakaa na mwizi kama hujui unakataa.
Mi sijui hata sijawahi iona kwa nyumba yangu.
Bunduki ametoa wapi?
Mi si unaniuliza.
Keti hapa. Piga hiyo simu wakuje ama ujue venyewe. Keti, keti, keti.
Mbele ya Mungu sijui hiyo kitu aki. Mimi si mwizi. Mimi si mwizi.
Keti, keti. Keti hapa mama. Hawajafika?
Au unishike, uende si uniambie nikae hapa unishike.
Wewe keti chini. Wamefika.
So ofisa, hii ndio kitu yenye ulikuwa unatafuta all this time.
Mimi nawaambia kazi ya afisa ni kazi ambayo hamwezi elewa inaendaje. Mimi wakati nilikuja hapa nilihisia huenda hii nyumba ikawa ni ina evidence mzuri ya kuwa huyu kijana ni mwizi. Eh? Si unaona hii ni bunduki original. Bunduki original.
Mimi sitaki kuiona.
Eh?
Hata mimi sitaki kuiangalia.
Ha, unaweza rudisha hizi huko.
Sio sasa uweke mahali mimi inatushtua.
Mama, nikikwambia sisi tunajua upelelezi unakataa. Unalea mwizi hapa.
Mi si mwizi, mimi si mwizi.
Eh?
Mi si mwizi.
Huwezi kaa na mwizi ukuwe wewe si mwizi.
Naiba wapi mimi?
Utakaaje na mwizi hujui kama wewe ni mwizi?
Mi sijui.
Eh? Eh? Wale watu mnapelekana na wao wanafanana na wewe. So wewe
Sasa alikuwa anafanya nini na hiyo? Na tena mimi hata sijawahi iona kwa hii nyumba yangu.
nilikuambia ni mwizi. Si
Mi hata
nilikueleza kila kitu. Nikakwambia huyu ni mwizi. Sasa si umejionea.
Nimekubali lakini mimi si mwizi.
Lakini sasa lazima pia wewe, lakini ngoja kidogo nitakueleza.
Nini? Mi hapana.
Ofisa, hebu kidogo tu mimi nikuelewe. Ulikuwa unajua kuna gani huko?
Okay, tunafanyaga hivi.
Juu nimekuuliza nini tuna search, at least tukusaidie utuambie.
Okay, tunafanyaga hivi. Mimi nikitafuta sikuwa na specific thing yenye nilikuwa natafuta. Nilikuwa natafuta anything yenye inaweza nipea evidence. So nilikuwa natafuta kama mali ya umma ambayo ameiba, vitu anaweza kuwa za wenyewe ameweka huku ama nini, bangi, vitu kama hizo, because ukisikia ukijua mtu ni mwizi anapelekana na bangi hivi ama dawa za kulevya.
Sasa msichana wangu ako na mwizi ama?
Lakini sasa unaona hata I have a full evidence. Bunduki. Sasa mtu ako na bunduki unadhania anafanya kazi gani wewe mama?
Hata nimestuka mimi.
Eh?
Lakini mimi si mwizi.
Wamefika wapi?
Mimi sijui.
We, watoto fanya hivi. Wamefika wapi huyo mtoto wako?
Hata sijui simu yangu imeenda wapi.
Okay, ma'am, all this time uko unajua nini?
Sikuwa najua, ni mtajua aje. Mi hata sijaiona kitu kama hiyo kwa nyumba yangu.
Jesus Christ.
Hii ni bunduki original. Hmm? Real.
Ama anaibia watu nayo.
Si nimekuambia hapa kesi za wizi zimekuwa mingi sana. Mimi hata sikuwa najua hapa, hata tumekuja patrol. Hapa tu hii area mnakaa. Tumekuja patrol hapa, kuna askari wawili wamepewa kazi hapa. Kuna kijana na wanaibiana, sijui vijana wanaibiana na bunduki. Eh?
Be? Jesus.
Lakini pia mama anamshuku kwa sababu anasema sijui akiingia saa 6 anampata kwa nyumba.
Mi nampatanga huku na namwachanga kwa nyumba.
Bunduki kwani anaiba nayo mchana?
Sasa si ndio hata mimi na nimeshangaa. Nikitoka namwacha kwa nyumba, nikirudi ako kwa nyumba. Sasa lakini hizo masaa zote umesikia sikuangi.
Okay.
We? I'm still in shock. Hiyo siamini hadi sai.
Lakini mimi hiyo mi si mimi, si yangu, sijaitumia kitu kama hiyo.
Jesus Christ. Sasa ni kama ningekatalia kwa hiyo nyumba si ningeuawa.
Jana nani alikuwa anajua hata kuna bunduki?
Wakati niliona hii kwa mtandao, nikaona huyo kijana, mimi nilijua. Na hata tukikuja hapa nilikuwa najua.
Wakati ilisemekana kijana amekaa hapa for the last 3 years, nilijua huyo kijana evidence yote ya chochote anaiba nini iko hapo. And that's why unasikia nikikwambia hata nashuku hizi vitu. Hizi vitu ziko kwa hii nyumba zote. Unaweza pata ni za kuibiwa zinakuja hapa. Zinawekwa hapa.
But mama anasema ni
Mimi alinipata hivyo. Hakuna kitu alikuja nayo kwa hii nyumba yangu na hata hajawahi nunua kitu.
na pesa kama anaibia watu wanapeleka wapi?
Si labda anaweka.
Ama ako na familia ingine.
Wewe anakupea pesa, anakusaidia.
Mimi ndio nampeanga. Mimi ndio nampeanga pesa.
So wewe ndo ni kumuweka umemuweka.
Hiyo unaweza tusema hivyo.
But ulisikia msichana wako vile alisema jana?
Anamtumianga pesa.
Anapeanga msichana wake pesa ya kubuy shopping ya msichana, ya kubuy manguo, yani hadi anampea pocket money. Mam, nikimuuliza mzee anasema yuko kazi, anasema hapana, maybe ni pesa yenye nimemwachia napea msichana wangu.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show